Hello guys, this is Mr. Market Switch. Yeah, we are back again. Tuna wakati mwingine mzuri sana wa kulitazama tena soko katika sura nyingine. So far tumekuwa na wiki nzuri, tulikuwa na wiki nzuri, lakini pia tumeanza mwaka katika spidi ambayo kimsingi mimi nimeipenda na tunakwenda vizuri, tuko vizuri. Market Switch family tuko vizuri na everything is good, everything is good, everything is great guys, everything is great. We are doing great kwenye services zetu zote tunafanya vizuri, kwenye account management we are doing great, kwenye signal we are doing great. Wow, that's great guys. Na hata kwenye general group bado watu wanatuma analysis na vitu vingine na watu wanasaidiana. Hakuna kitu nachokipenda kama hicho, kuona kwamba we share what we know, we share what we know, na kila mmoja anakuwa anafaidika na mwenzake. Guys, binafsi kwa wiki inayokuja ni wiki ambayo kimsingi inabidi mtu uende kwa makini zaidi, na kama nilivyosema kwamba bado tupo kwenye soko la scalping zaidi, tupo kwenye soko la scalping zaidi. We are in January na January market ni soko ambalo lipo katika trapping mode kubwa sana, kwa sababu ndo tunaanza mwaka na market makers also wanataka waone mahali pa kuanzia pazuri. Kwa hiyo they have to collect as many contracts as possible na ili kwamba waweze kuendesha soko vizuri. Alright guys, so what I'm saying is we are not yet in a market where you can hold a certain pair for a long time without coming back to the loss. Unaweza ukahold pair ndio kwa siku moja, siku mbili, tatu, ikiingia kwenye profit nzuri, lakini ndani ya sekunde chache ukaikuta imesharudi kwenye loss. Kwa nini? Kwa sababu it's more of a trapping market na hii ni Januari na hayo yote kutokea ni jambo la kawaida. So guys, katika analysis zetu ambazo tutaziangalia siku ya leo, tutafocus zaidi kwenye pair kama Euro USD, Euro Swiss franc, Euro Audi, USD CAD, Euro GBP, Audi, Australian dollar NZD, Swiss franc JPY, Australian dollar, Canadian dollar. Zingine ambazo sijazimention hapa nitakuwa ninatoa update kwenye VIP channel. We have our VIP channel ambapo tunatoa signal na signal unalipia 50,000 kwa mwezi. Only 50,000 US, only 50 T shillings. I mean 50 T shillings. Only 50,000 T shillings. 50,000 T shillings unakuwa unapata huduma ya signal kwa mwezi mzima. Unaweza ukaclick link ambayo itakuwepo hapa kama wewe ni mara yako ya kwanza unasikia tunatoa hizi service. Unaweza ukaingia kwenye general group, then pale utapata information nyingi zaidi, alafu unaweza ukadecide either kulipia baada ya kuona the way tuna operate. Guys, let me start with Euro Swiss franc. Let me start with Euro Swiss franc. Euro Swiss franc tunaitazama kwenye daily chart. Imekaa vizuri sana. Kumbuka hii Euro Swiss franc tulifanyia analysis kwenye weekly chart, tukaona kwamba ni pair ambayo itashuka sana, itashuka sana. Ni pair ambayo itashuka sana kwa sababu tuliona kwamba this is a head and shoulder, head and shoulder, this is a head, this is shoulder, left shoulder, this is right shoulder, na imeshamaliza level 1, sawa? Imesha create level 1. Are we together? I regard this as level 1. Sija regard sana hii hapa kwamba kutoka hapa mpaka hapa kwamba ni level 1 afu hii pullback ndio ikasababisha level 2. Nataka nichukulie hii yote kama ni level 1 nikitazama katika picha kubwa zaidi. Alafu then ambacho kinashuka hapa ndio pengine kiende kuwa level 2, ambayo pengine inaweza kaja mpaka huku, alafu level 3 pengine ikaja mpaka somewhere down there. So leo tunaona kuna kitu cha tofauti hasa, tuna opportunity nyingine. Kumbuka hii ni time frame kubwa, lakini kwa sababu sisi most of us are intraday traders na kwa sababu soko la Januari pia ni tumesema ni scalping market, tunatazama pia opportunity ambazo tunaweza kuziona kwenye time frame ndogo. So kwenye daily chart nachokifanya naangalia candle ambayo soko ilifunga nayo siku ya mwisho ya soko ambayo ilikuwa Ijumaa. Unaona hii candle, the high of the day, The high of Friday market was this point. The high of Friday market was here kwenye hii candle, ile peak ya juu kabisa ya hii candle, na low of the day of the Friday market was this one. Unaweza ukaona hapa. So this was high of the day, this was low of the day. Sasa tukitaka kuona zile intraday cycles za market makers, zile level tatu ama three pushes za market makers, we just go back to 15 time frame. Just go back to 15 time frame. When you go back to 15 time frame, then you can allocate. Unaweza ukaweka sasa zile kwamba hizi ambazo ulizimark kwenye daily chart, unaweza ukaona kwamba this is now our low, our high of the day. This is now our high of the day, and this is now our low of the day. Yani kama soko litafunguliwa sasa, litafunguliwa Jumatatu, kwa maana Jumatatu leo usiku wa kuamkia Jumatatu leo, means kwamba low of the day will be this point, this area, na high of the day is this one. Sasa tuangalie from the high of the day to the low of the day. Did the market finish the intraday cycles on Friday? Tunaona kwenye hili soko siku ya Ijumaa, it was like this. Soko lilikuwa at the peak na likatengeneza M pattern. Do you see M pattern pale ambao ni reversal pattern, market maker reversal pattern. Do you see this? Na soko lilifanya, ukiona hapa unaweza ukaona soko lilifanya trapping ya kutosha, fanya trapping, fanya stop hunt, fanya kama false breakout above top one level, sababu M patterns nyingine tunaziita ni double top, you see. Kwa hiyo above top one level soko lilifanya hiyo stop hunt, lakini ndo likatengeneza ile peak ambayo ndo high of the day tutakayoregard soko linapofunguliwa leo, usiku wa leo kuamkia Jumatatu. Alright, so baada ya hapo limepush, you see, likapush level 1. Kumbuka hii ni intraday cycle level 1. Baada ya level 1 kuisha likafanya pullback, likafanya pullback. Do you see this? Sasa kwa watu ambao wanaelewa hizi movement za market makers, it could be an opportunity. Baada ya kuona level 1 imeisha, ilivyofanya pullback hapa, angeweza kuingia hata hapa akiamini kabisa kwamba itaenda kutengeneza level 2. Okay, kutoka hapa maanake sasa this tunasema hii hapa ilikuwa ni level 1. This was level 1. This was level 1. Naomba tupunguze ukubwa wake. This was level 1. Up to where? Up to this point. Kutoka hapa mpaka hapa. This was level 1. Ikafanya pullback. Do you see this pullback? Imefanya pullback up to this point. Baada ya kufanya pullback inakuja ku create level 2. This is level 2. Alafu baada ya level 2 kamilika inafanya tena pullback. Pullback mpaka hapa. Do you see this? Fanya pullback mpaka hapo. Kwa hiyo level 2. Baada ya level 2 hiyo inafanya tena push ya tatu ambayo ndio inakuja na create hiyo tunasema low of the day. Kwa hiyo tuna level 1, we have level 1, we have level 2, we have level 2. You see, we have level 2, tuna level 2 and level 3. We also have level 3. Also have level 3 here, guys. Okay, this is very clear. This is very clear. Baada ya hapo sasa soko limetengeneza kwenye intraday cycle, soko limetengeneza market maker reversal pattern ambayo tunaita double bottom ama W pattern kwenye low of the day. Kwenye low of the day. Guys, low of the day is not a point, it's an area. So lazima iguse kabisa kwenye price ya low of the day. It's just the area, that area surround low of the day. So you can see sasa hivi ipo kwenye low of the day na imeshatengeneza hizi candle kadhaa hapa juu, na it's obvious kwamba tuna expect kwamba soko pengine likianza juma ngapi? Likianza juma Likifunguliwa leo usiku kuamkia Jumatatu, likafanya stop hunt nyingine mpaka huku kwa ajili ya kuhit stop loss za watu, alafu ikaimenya ile candle, maanake candle zisifunge huku chini, ikamenya ile candle, ikaja ndo ikatengeneza level 1, level 1, ikatengeneza level 1 up to that point, alafu ikatengeneza ile V pattern ambayo tunaita. Baada ya ile V pattern, maanake tunaenda inakuwa kama hivi, inakuwa V. So this is becoming level 1, then tunakwenda kwenye level 2. Bahati nzuri ni kwamba unaweza ukatumia hizi kuweza ku allocate zile levels, Fibonacci, ukatumia Fibonacci retracement. Okay, unaweza ukaonyesha hiyo. Okay, tuko level 2 pale, then ikafanya nani kwenye 50, then tukaenda kwenye level 3. You see, so this is what I'm expecting. I'm expecting to see, this is what I'm expecting to see kwenye soko la leo usiku kuamkia Jumatatu. Guys, this is my predictions ambazo zimekuja kulingana na concept ya market maker ambayo nina experience nayo. So I'm very much sure kwamba the behavior of the market inaweza ikawa katika mfumo huu. So this is Euro Swiss franc kwenye intraday, na nitazungumza kwenye intraday tu. Package nyingine ya long term nitaizungumza kwa watu, nitakuwa natoa package hizo kwenye watu wa VIP channel. So if you have not joined our VIP channel, please make sure you join, because I'll be sending signals, long term and short term signals there concerning the packages that I've just explained. All right, we are done on Euro Swiss franc. Now let's go to another package. This is Euro USD. This is Euro USD. Okay, sorry. Key, I don't know what to do here because I can see these things are happening. Naona zinatokea na mimi sikutaka zitokee huku. Naomba niziondoe, naomba niziondoe, safishe njia ili kwamba ziniachie niweze kuwa huru kufanya analysis zangu. Alright, we are done. Okay, what else do we have? We have, this is Euro USD. So Euro USD had this, you see Euro USD I just bought because I knew my analysis told me that it's going to buy. Very unfortunately, something happened on Friday and it went down. You see, it went down about how many pips? It went down about 69 pips. So I'm in the loss of about six over 600 USD, the loss, because I just used this one lot size here. All right, guys, no problem, because I know this one's gonna work out. If it doesn't work, I'm going to put stop loss somewhere so that it may not distract my it may not destroy my account. All right, no problem about this, guys. So we're going to just analyze this Euro USD. Euro USD has got a wonderful and beautiful setup, guys. Why? Because if you just let's just watch this pair on the intraday cycle first, then we come into the long to the large time frame. If we just locate or mark the high of the day, you see this was the Friday candlestick. The peak was this one. Now we got that as a high of the day, and the lowest point reached, the lowest price reached by the market was this one. Then we just go back to the smaller time frame, 15 minutes of course, and we can just see what is happening here. Okay, on this one, you can see on this one, maybe we should put it another demarcation here to separate days so that we can just take we would like only to see Friday Friday market. Only the Friday market, guys. I'd like to see only the Friday market. Okay, put it there. Let me see if it can work. 15. Okay, all right. Okay, so which one is the Friday market? Is this one. This one is the Friday market. This one is the Friday market. This one was a Thursday market, and you can just watch it here. It's very clear that this was a Thursday market, and this one was a Friday market. So when you go back to the smaller time frame, what do you see? Yes, you can see. So Thursday market, the market went down, down, down there. So this one became low of the day on Thursday market. Then on opening of Friday market, the market started down here, and it was a kind of straight. It shows like it was a straight away trade, but when it reached at the peak somewhere here, at the high of the day, this was the highest point created by the market. It just went down, boom, you see. So but in this area here, you can see this area here, you can see an M pattern, guys. You can see an M pattern. Do you see the M pattern there? It's very clear. This is the M pattern here. I think I should draw it more clear. It was kind of stop hunts, and then you can see, okay, you can see this was M pattern up there. It's very clear, it's very clear. And now you can see what happened. Just push down like this, you see. So it just went all the way down, all the way down, all the way down. Now from this point to this point, it acted, it had no, there was no any kind of pullback that you can see. It was just a straight trade, a straight trade up to this point where we now have low of the day, low of the day. But I want to put something clear here. If you can watch on this low of the day, you can see we also have kind of W pattern on the low of the day. The most important areas to watch, guys, is the formation of these reversal patterns on the whole low of the day or high of the day. So if we see something like this on the low of the day, we know exactly what is going to happen. But since this is it was a week, it was a Friday market. That means when we open market on Monday night, means the market may start with something like this as a stop hunt, something somewhere below, because they know for sure that maybe there are people who went in and open position expecting the market to buy. Kuna watu pengine waliingia sokoni kubuy baada ya kuona hichi kitu kimeanza kutokea, wameacha position zao Ijumaa ndani wakiamini kwamba Jumatatu soko litafanyaje, litapanda. Market maker wanajua hiyo, wanafahamu kwamba kuna watu wameingia na pengine stop loss mtakuwa mmeweka somewhere below this pattern. Kwa hiyo wanachokifanya, wanalivuta soko linakuja kidogo, lina hit stop loss zenu, mnapigwa wote, mnaondoka, alafu then wana collect liquidity ya kutosha, then they go against you massively to the high of the day. That's what is happening, guys. That's what is happening. Now, the question, the most important question is, what if it happens that this thing doesn't happen, kwamba isiobey intraday cycle? Kama haitaobey intraday cycle, means inaweza ikaobey 3 day cycle ama weekly cycle, na hizo tunaziangalia kwenye 4 hours Time frame tunacheki kwenye 4 hours time frame. Kwenye 4 hour time frame unaangalia where the market is at the point, yani soko liko kwenye level gani kwa wakati huu, eh? So when you watch, if you watch this, sorry, kama tukitazama, naomba niondoe hizi, sorry, okay, all right guys, it's going to be fine, don't worry. Okay, I cannot open a position today. All right, all right, all right, all right, all right guys, this thing is not simple. All right, okay, so if now, what if the market doesn't obey the intraday cycle? What if it decided to respect maybe what if it just do something else apart from what we have just said? That's why you need to analyze the market in all time frame, intraday cycle, 3-day cycle, and the weekly cycle, to know where at which level the market is moving around. So if we watch Euro USD in the big picture, if we decide to watch it in the big picture, you can see at this point here, the market was at this peak before starting moving down. Then thereafter it just went down. You see, just went down. It pushed it three times. It pushed down three times. You can see guys, this was a pullback. Now the market pushed again from this pullback, pullback from this point. I'm talking about this guys. Kuna watu hawatanielewa hapa. I'm talking about this. You see, kutoka kwenye hizi reversal pattern ni triple top hapa. Tunakwenda, this was a pullback, then inakuja na push tena mara ya pili. Sasa hizi ni nduki za kwenye time frame kubwa. Hizi nduki huwezi kuziona kwenye time frame ndogo. Ikafika hapa. Do you see what I'm talking about? So imefanya tena pullback, alafu imefanya ya tatu. Kumbuka tunaangalia three pushes. Market maker wana move market katika level tatu, which is very important for you to know. Baada ya hapo tunaona imeshamaliza three levels, so imekuja imetengeneza hichi kitu hapa, kafanya hivi, then ikaja ikatengeneza hichi kitu down here, alafu you can see sasa from this point unaona inatengeneza kitu kama cycle fulani hivi, kwa sababu kwa mfano ukiweka alama hapa, ukiweka alama hapa, utaona soko halijawahi kuvuka kwenye hii trap ya kwanza, stop hunt ambayo ilifanyika hapa. This was head and shoulder. Watu ambao walikuwa trapped down here, ambao walikuwa trapped down here wakifikiria sababu soko linaenda, sababu wakati hapa limekuja limeshuka hadi hapa, kuna watu wanaendelea kuweka position wakiamini kwamba itaendelea kutoboa kwenda wapi? Kwenda chini. Kwa hiyo kuna watu ambao soko liliwageukia likapanda juu, unaona. Kwa hiyo hawa ambao wako hapa wako trapped kwa miaka hiyo, sijui kwa miezi mingapi, I don't know. Lakini sasa imepanda. Kwa hiyo soko huwa linafanya trap, stop hunt pande zote, juu chini, juu chini. Hizi movement zote ni kwa lengo la, usione soko lina move hivi zigzag. It's not about a rough movement. It is a calculated, mathematically calculated movement because they target you guys. Na wanacheza na psychology yako. They know what you are thinking if they move the market this way or that way. They know what you are thinking and they know where you will be going. So what they are doing is just trying to go against you. So wanaangalia, na watu wengi kwa sababu mmesoma vitabu vile vile ambavyo wanajua ndo mnaviamini, kwa hiyo wanajua kabisa concept ambazo mnazo kichwani kwenu ni hizo hizo. So it's very easy for them to move the market against you guys. So you need to think like them, you need to act like them, you need to move with them so that to win them. So ukiangalia hapa utaona kama kuna this is head, this is inverse of head and shoulder, left shoulder, right shoulder, na unaona kwamba hata kama hii ilipanda bado haikuzidi kwenye head, haikuzidi head. You can see ambacho tu pia kilitokea tu ni kwamba ilipanda. You can see Alafu sasa hivi okay, unaweza kaona, okay, tunaweza tukasema ilipanda pengine mpaka pale, hii tukaileta hapa kwa sababu hii imezidi hiyo nyingine. Okay, alafu you can see now soko limefanya breakout kwenye hii neckline, kwenye hii neckline ambayo tunaiona hapa, soko limefanya breakout. Likaja kama linafanya retest hapa nani, lakini likatoboa. So what I'm thinking is hii kutoboa hapa ambako kumetoboa hapa, I'm thinking this is a false, this is a trap. There are people who are trapped in this. This is what I'm thinking. I'm just thinking because you must have some experience in order to see this kind of stuff, eh? Kwa hiyo this is what I'm thinking kwamba soko limeshafanya breakout hapa, linakuja huku, but I think this is a kind of trap, it's a false breakout. So what I'm thinking ni kwamba soko litakuja kuendelea kwa sababu that is our level 1. Level 1 ndio imekamilika na imekuja sasa imetengeneza hii, itatengeneza hiyo V, alafu then itakuja itengeneze level 2. So kama ni level 1 ya hii soko na irigadi kutoka hapa chini kwenye hii left right shoulder mpaka hapa. You see what I mean? Eh? Ondoa hizi takataka zote hizi. Ondoa hizi takataka zote hizi. You see guys, this is what I mean. So this is level 1. Okay. So this is level 1. I regard that as level 1. Kama tutazingatia hii kama inverse of head and shoulder. So this is level 1. Then imefanya breakout pale. Kwa hiyo I'm expecting kwamba itaenda kutengeneza level 2 na level 3 na kuendelea na kuendelea na kuendelea na kuendelea. So this is what I'm thinking on Euro USD. Kwa hiyo guys, unaweza ukaona kwamba hata ile time frame ndogo analysis yetu inaendana ama inalandana na analysis ya time frame kubwa, inalandana na analysis ya time frame kubwa. So this is what I'm thinking on Euro USD, guys. I hope you have got my point. You can now take your position. Another package that you have been discussing for such long time, na tulishaitolea analysis yake nzuri kabisa na tukasema itaporomoka sana, ilikuwa ni Euro Audi, na tulisema ina about 3, wakati tunaifanyia analysis ilikuwa kwenye level hii hapa, it was there, na tukasema itashuka zaidi ya pips 300, lakini very unfortunately ikafanya stop hunt kubwa kwenye market crash iliyotokea. Kwa wale ambao wameweka stop loss above this point, above this level, above this level here, walikuwa stop. Hizi stop hunt lengo lake ni kuhit tu, ni kuwapiga tu watu retail traders sokoni, because they know you have put a stop loss here. That's why normally I don't trade with stop loss. I'm not saying that you guys should be not to place stop loss. If you want to put your stop loss, maybe put it is 200 pips from your entry. Why? Because if you do not put it 200 from your entry, they can just imagine from this point, just imagine kama uliingia hapa, ukaweka stop loss, just imagine how many pips walitembea, pips 357, 359 mpaka huku juu. Can you see? This is very terrible guys, very terrible. 350 na kitu mpaka huku juu pips. Sasa kama umeweka stop loss unapigwa. Of course ilikuwa ni market crash, lakini it happens sometimes. They can just do what they want. They can just do it just to get money, because they are also doing business. It's not you, you're not the only one doing business. Market makers also are doing business. They are doing business. They are creating liquidity for you guys, so they must get something out of it, you see. So that's what they are doing, and that's the thing. Of course market makers ni watu ambao tunatakiwa tuwaheshimu, kwa sababu wenyewe ndo wanatufanya soko la forex tuweze kutrade, kwa sababu wenyewe wana fund kubwa ambao wanaiweka sokoni. Without them we cannot trade in the forex market, but without us also they cannot trade in the forex market. You know, inaenda pande zote. So it's nani, kinyume na hapo wangekuwa na mfumo mwingine wa kufanya forex, sio kama mfumo huu ambao tunao sisi wa kuhusisha retail traders. Wangekuwa na mifumo kama ile ya kizamani ambayo walikuwa wanafanya wao kwa wao huko huko ndani waliko. All right, all right, all right, all right. I'm just trying to watch USD CAD, guys.
You know, I'm giving you everything. You know, I was not supposed to tell you everything, you see, because I have my VIP members that I have to tell them everything. But because I love you guys, I think I need to tell you more, more and more and more and more of what I know. All right, this is what this is USD CAD. We just watch it first in the smaller time frame, tuweze kuona how the market is behaving. Ukiangalia USD CAD kwenye huu mfumo unaweza kuona na yenyewe kwenye how the day is like kind of creating reversal pattern, M pattern kwenda chini, lakini lazima tuangalie pia na kwenye 4 hours time frame. Ukiangalia kwenye 4 hours time frame kuna reversal pattern ya kwenda juu. Oh, so one of the pair that you have to be very careful. Kumbuka kwenye 15 time frame kuna reversal pattern ya kwenda chini ya kusell. Kwenye 4 hours time frame kuna reversal pattern inayokuambia you need to buy. Why? Because tayari tuna level 1, tuna level 2, tuna level 3. Tuna push ngapi? Tuna push tatu kutoka kwenye hizi reversal pattern there. Kama utazingatia hichi hapa, this was an M pattern here. Achilia hizi moja, mbili, tatu, sijui nne, au hii ya nne achana nayo, ni tatu, 3 triple top. But this one was kind of M pattern here, then level 1, see, then level 2, you see, then we have level 3 here. Have level 3, level 1, level 1, 2, 3. Then you have W pattern there. This is a W pattern, very clear W pattern kwenye 4 hours time frame, very clear, very clear, very clear, na imetokea kwenye low of the day, exactly low of the day. Kwa hiyo tunategemea in that case, we expect in that case kuwa na vitu hivi, kuwa na hichi kitu, kwa sababu hapo naona imeshaanza kutengeneza level 1. Kwa hiyo inaweza kapanda zaidi ikakamilisha pale level 1 under 23.65 level, then ikafanya something like this kwa ajili ya kufanya pullback kidogo kwa ajili ya kukusanya nguvu kwenda level 2, then ikaja kwenye 55 level ikafanya retest, ikafanya breakout na retest pale, then ikamaliza 3 levels kwenda juu. So this is what we should also expect, lakini pia tunaweza tukawa na kitu kingine kwenye smaller time frame. Soko linaweza likaja likaamua ku retest kwenye low of the day, linaweza likashuka kabisa lika retest kwenye low of the day, alafu ndio likafanyaje, alafu then ndio likapanda. So I expect something like that. I expect something like that. This is USD CAD. This is USD CAD, guys. It's very important. There is this one pair ambayo nimewaambia watu kwamba wa hold mpaka tuliambizana to hold mpaka Februari. Kimsingi bado sijatoka, nipo. This is buy, ni buy hapa, kwa hiyo bado iko kwenye profit, japokuwa ilifika mpaka huku ikarudi tena. No, no problem because I'm still on it. This is a good setup kwa sababu tayari tuna soko ambalo limeshajipambanua kwamba limeshamaliza levels tatu, three levels kwenda chini, na bahati nzuri hata kwenye daily chart unaweza ukaona this is head and shoulder, head, left shoulder, right shoulder, then level 1 kutoka hapa kuja hapa level 1, level 2, then level 3, alafu this is a W pattern tena ambayo tayari imeshafanya stop hunt. Tena ukikuta W pattern ambayo imeshafanya stop hunt kama hii, this is the best opportunity. Na hapa imeshamaliza level 1, imekuja kufanya retest kwenye neckline, imekuja kufanya retest kwenye neckline hapa, then from that point, wow, expect movement, guys, expect movement. So AUD NZD is the best, the best, the best. Alright guys, I think kuna vitu vingi ambavyo naweza nikaelezea hapo. Kuna pair nyingi, Euro GBP sitazungumza, Swiss franc JPY sitazungumza, nimezungumza Euro USD, Euro Swiss franc, Euro AUD, lakini pia nimezungumzia AUD NZD. That's, I think for you guys it's enough. If you need more of that, please join our VIP channel, you get full package of the signal na utakuwa umenufaika. Guys, thank you so much.
I hope next week is gonna be a greater week for you. Let's kill the broker. Let's make broker run bankrupt this year. Thank you.